Bila kukosa.
Ya, lazima nifurahi kwa sababu kwetu hapa ni kubwa, so lazima nifurahi.
Okay, sawa. Leo kuna jambo gani? Tumeona kama kuna surprise hivi kwa wapenzi wa Sampromo.
Ya, kweli. Leo tuna jambo letu Sampromo. Kwanza kwa kuanza, kwa wale ambao hatujui kwamba tangazo, lakini leo tuna huduma yetu tunaita Sampromo PA.
Oh, ndio inakuwaje sasa?
Itakuwa ina huduma za matangazo kwenye jamii. Kwa hiyo kupitia hii Sampromo PA magari maalum
Mimi nataka kujua kwa nini umekuja na huduma hii, kwa sababu of course naelewa utaratibu wa matangazo, watu wanapeleka kwenye vituo vya redio pamoja na TV. Kwa nini wewe unaamua kutembea mtaani kama ambavyo huduma zingine za matangazo madogo madogo yanafanyika?
Ya kwenye biashara inahitaji ubunifu, cha kwanza tukiangalia hilo, lakini pia tofauti na hapo ni kwamba tunaangalia kwamba target ya tangazo lazima liwafikie walengwa. So watu wanapeleka tangazo kwenye media au kwenye redio, ni kweli unaweza kupeleka, lakini kuna wakati mwingine kuna watu hawana muda wa kusikiliza redio au kutazama TV kutokana na shughuli za kimajukumu. So tunachokifanya barabarani, kwenye masoko, kwenye vituo vya kusubiri mabasi. So sisi tunachokitoa ni kwa sababu tumeangalia soko linahitaji nini. Kwa hiyo that's why tukaamua tutoe gari kwa ajili ya kufanya hivyo.
Kwa matangazo mengine kwenye vituo vingi vya radio na television yanakaa mwezi, miezi miwili mitatu. Ninyi mtakuwa mnatangaza kwa muda gani ili kuhakikisha kwamba kila mmoja inamfikia? Kwa sababu wakati mwingine labda unapita siku moja, mtu anakuwa hayupo nyumbani kwa siku moja. Utaratibu mnaenda kwa muda gani pengine?
Ya kutokana na sisi, kwa sababu saizi hali ya biashara kidogo inakuwa iko chini, Sampromo ni kwa ajili ya kusaidia. So ujio wa Sampromo ni kwa ajili ya kurahisisha huduma zetu, kwamba hata yule ambaye anatamani kufanya promotion, kwa sababu media nyingi amna kabisa gharama inaweza ikawa juu au kubwa, lakini kutokana na Sampromo tumejipanga vizuri kuhakikisha hata yule mfanyabiashara wa kawaida anaweza kuafford gharama zetu, kwamba tuko na uwezo wa kulipa tangazo kwa kufanya promotion kwa wiki. Ya, so kwa kipato cha kawaida kwamba wiki inaweza siwe kubwa sana, kwa sababu katika kujaribu kuboost biashara yake, tofauti na media zingine kwamba ukimpa bajeti ya mwezi inaweza ikawa ni kubwa sana kuliko maelezo. That's why tukaamua turahisishe hizi huduma ni namna gani, lakini tunafanya katika ufanisi na kwa gharama nafuu.
Nataka kujua wahusika hapa ni wafanyabiashara namna gani, ninyi ambao mtakuwa mnadili nao.
Sisi ni wafanyabiashara wadogo wote, kwa sababu mfanyabiashara mdogo kutokana na gharama zetu sio kubwa kiasi kwamba hata ule mfanyabiashara wa kawaida atashindwa kulipa, ya kwamba tuna wafanyabiashara wakubwa, wakati na wadogo. Sisi tupo kwa ajili ya kusaidia jamii na kuhakikisha tunafikisha taarifa kwenye jamii kwa wakati.
Sawa, hapa umeambatana na wasanii mbalimbali. Nataka kujua huduma hii ina support vipi wasanii tofauti pia wenyewe ambao of course ni biashara, mnasema tunarusha matangazo. Kutakuwa pia na huduma ya kusambaza nyimbo mtaa kwa mtaa.
Ya, hiyo ipo kwa sababu tunapokuwa tunaingia mtaani, gari letu haliwezi kuwa na play matangazo tu mwanzo mwisho. Lazima ziwepo nyimbo za wasanii ambao tutakuwa tunacheza kwa kuchanganyia na yale matangazo. So hii hapa itasaidia vipi katika wasanii? Ukiangalia underground wengi wanapata changamoto sana katika kupush nyimbo zao, lakini kupitia Sampromo PA itawasaidia wao kuzicheza nyimbo zao na kuwafikia wasikilizaji wao, washabiki wao. Yeah.
Okay, pengine kwa wasanii ambao wanakusikia sasa hivi, kuna malipo yoyote msanii anatakiwa alipie ili huduma hii aipate?
Hapana, hii itaitoa free kwa sababu mfano kama nyimbo za wasanii wakubwa tunazipiga bure bila kuhitaji malipo. Kwa nini tusifanye bure kwa wasanii wachanga ili kusudi wapige sehemu kwa ajili ya muziki wao?
Sawa, maybe hapa kuna Pasha na brother pia wote ni wasanii pengine. Nataka kusikia maneno kutoka kwao. Idea unaionaje kwanza ya Sampromo?
Kwanza ni kitu kizuri kwa sababu kama alivyosema hapa kiongozi kwamba huduma ya matangazo mtaani ni huduma ambayo inaweza kumfikia mtu yoyote, kwa sababu ukiangalia wakati mwingine unaweza kuwa na mishemishe zako, huwezi kukaa ukaangalia TV au una time ya kusikiza redio, lakini ukipita tu mtaani na gari ya matangazo ikikupita, unasikia inatangaza na unaweza kusikia nini kinachoweza kuendelea. Kwa hiyo ni huduma nzuri na mimi nimeifurahia na ndio maana tuta support.
Sawa. Wasanii waga mnafanyaga budget za kufanya promo au sio?
This time ngoma zinapromotiwa mtaa kwa mtaa. Unafikiri itapelekea asilimia kubwa ya watu kujua kwamba Pasha ametoa ngoma aina gani kuliko kupromote kupitia mitandao ya kijamii ambapo huko watumiaji wengi nowadays wanatumia smartphone na wanaona vitu kupitia smartphone?
Hii itasaidia sana, itasaidia sana. Kama nilivyosema ni kwamba matangazo yakiwa yanaendelea na nyimbo watu wanakuwa wanasikiliza. Kwa hiyo mtu anapata anasikiliza matangazo lakini anapata kusikia ngoma mpya kama ya Pasha imetoka. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi ngoma kufika kwa haraka. Anapata sio mtu yote ambaye atakuwa na bando alisema aingie kwenye mtandao aende akatoe nyimbo, lakini matangazo yakiwa yanapita mtaani na nyimbo zinapigwa anapata kuweza kusikia. Kwa hiyo ni njia rahisi wasanii ngoma zao kuweza kusikia.
Kwa hiyo ipi itakuwa ni njia sahihi ya kufikisha ujumbe? Kupromote kupitia Google ambapo mpaka watu ambao Marekani watakuwa wanaweza kusikia, au kupromote kwa ndani?
Zote kwangu ni njia sahihi, ili mradi muziki wangu upate.
Wateja
Sasa mimi wateja wangu wako sehemu zote, wako huko Marekani unaposema, wako ndani ya club, lakini wako pia mtaani, kwa sababu mimi nafanya show sehemu tofauti tofauti, mpaka wilayani ndani ndani nafanya. Kwa hiyo ina maana matangazo yakipita sehemu yoyote, hata kama mtu ambaye haendi club, lakini yuko kwenye mishemishe zake barabarani afanya biashara, akasikia muziki wa Pasha, yes, atapata kunijua na atapata kujua nimetoa kazi mpya.
Sawa.
Mimi nataka kujua Sampromo sasa hivi huduma yake ameanza nayo Dar es Salaam. Wewe unasema kwamba mziki wako unafika mpaka mikoani.
Yeah.
Una kipi cha kumwambia ili huduma hii iende Tanzania nzima?
Okay, kila kitu kinakuwa na mwanzo na huu ni mwanzo tu. Kama alivyosema, hii ni huduma mpya ambayo sasa hivi imezinduliwa. Kwa hiyo kadri huduma inapokuwa inatolewa, watu kama hivyo maoni yanatoka kwamba okay bwana, umepeleka huduma pia na mikoani. Kwa hiyo itafika tu, kwa sababu ni mwanzo, kwa hiyo huduma itaendelea kwenye mikoa sehemu nyingine.
Tunaona ni kitu kipya jamaa amekuja nacho Sampromo, au sio? Nataka kupata comment yako wewe kama msanii. Ubunifu huu kwako umeuonaje? Unauzungumziaje?
Ni kitu kizuri, ni kitu kizuri na ni ubunifu. Mimi ninachosema ni kwamba tu kwa sababu Sampromo ndio ameanza na hichi kitu, ngoja tuone raia wanakipokeaje na matokeo yatakuja baadaye, kwa sababu tunaweza tukaongea maneno mengi sana, lakini ngoja jambo lifike mtaani, alafu raia jinsi watakavyokuwa wamelipokea, tutaona lipo katika ukubwa kiasi gani.
Sawa. Maybe kwako unaonaje hii fursa kutoka kwa Sampromo?
Sapromo kwanza, mimi kama mimi ni producer wa Uswahilini na napenda sana kwa support vile, ila mziki wa Uswahilini ukiachana mziki wa Uswahilini kwanza unajiuza wenyewe kwa wenyewe, na Sapromo wameamua kujitolea ile swala, tuone kwanza tuwage supporter sisi kama sisi. Mimi kama mimi producer na rekodi watu wengi sana, ila mziki ni promo. Sapromo kama hivyo wameamua kujitolea swala kama hili, mimi kama mimi mwenyewe nimependa, unaelewa, na mwenyewe unajua mziki wa Uswahilini unaposambaa Uswahilini, kwa wenyewe kama wameamua kujitolea wenyewe free, hahitaji machaji ya msanii wowote, unaelewa kwamba sisi kama sisi wenyewe tuna hizi changamoto tunazokutana nazo kwenye promo. Wasanii ambao tunawarekodia wengi sana ni wakubwa, wadogo ambao naweza mimi kama mimi producer nikawarekodia wasanii wadogo albamu nyingi hawana promo, unaelewa, wanatokea kwa kuniambia kwa brother tunafanyeje hapa, unanielewa? Kwa kama Sapromo kutoa promotion kama hii swala zuri kwa upande wangu mimi kama mimi.
So kama producer unafikiri unafaidika vipi kupitia hii promo?
Mimi kama mimi kwanza huwa na appreciate kwa sababu gani? Nikiona promo kama hii, mtu kama brother ameamua kujitolea swala kama hili, mimi napenda kwa sababu gani? Ujue muziki wetu sisi, support yetu kwa upande wa Uswahilini ni mdogo. Kwa hiyo Sapromo kama Sapromo ameamua.